Yes, bado tunaendelea na news kupitia EastAfricaTV na sasa hivi ni time ya story ya town. Bwana, leo tuko na mwanamitindo maarufu sana nchini Tanzania ambaye kwa sasa umaarufu ndio kama umezidi kwa sababu picha zake zimekuwa zikisambaa sana katika mtandao wa Instagram akiwa amevaa viatu vya kike. Hapa namzungumzia Calisah.
To that, of course, ametukanwa sana baada ya kuvitangaza viatu vya kike kupitia E-News ya EastAfricaTV.
Aha.
Tulizungumza naye kuhusiana na industry yao. Of course, yeye kama kijana wa kiume, kama modo, of course industry yao huwa inasemwa kwamba vijana hawa bwana mamodo sometimes wanakuwa na vitabia fulani hivi vya kimchele mchele, kama ambavyo wanasema Nay wa Mitego.
Mchele mchele.
Calisah kaja juu na kufunguka wazi kabisa kwenye E-News kwamba ana idea ya kuanza kuwapa vibendi watoto wazuri wa kike ambao wanataka pia kujifungua watoto wazuri, kwa sababu labda hilo ni tatizo ambalo wanapitia kwa sasa, kwa sababu tu ana date wanaume wenye sura mbaya. So yeye ana kasura fulani hivi amazing, mtoto wako pia naye atakuwa na sura ambayo amazing.
Jamani. Hata kama mwanamke pia una sura ambayo ukichanganya pale itakuwa fresh.
Mtafute Calisah.
Unajua swala la kuzaa bwana, mimi mwenyewe tu nilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa na plani nacho, kwa sababu tayari nimeshatoka na wasichana wengi. Sema sikuwa tu ready kutaka kuzaa zaa. Unajua kijana mdogo, yani naweza nikatengeneza maisha yangu mazuri sana, nikatumia ujana wangu tu vizuri, nikawa mtu ambaye nina mafanikio. Kwa hiyo nilichofanya sikuwa nataka kuzaa kwa sababu nilikuwa hao wote nilikuwa niko nao, tulikuwa tuko nao kwa mambo mengine mengine. Lakini kama kuna mtu nataka kuzaa, atataka labda nimzalie. Sasa hii nakwambia tu wewe. Kama atataka labda tuzae, tutakaa tunaongea, naeka dau langu napiga pap pap, inatoka pea fulani kali. Oh, unajua tuna mtoto hawezi kuwa pea kawaida, atatoka pea kali. Hii sasa itasaidia hata siku mimi nikidrop, najua mwanangu ataishi maisha mazuri. Hata siku mimi nikiacha umodo na kazi yangu nzuri, mwanamke na maisha mazuri. Kwa hiyo itakuwa hiyo project hiyo, mwingine pia atakuja, tunaongea ndani, tunaingia ndani pap pap. Pacha ya pili, ya tatu, kwa kama hivyo. Tunawajua wanawake wengi sana ambao watoto wazuri sana mjini, alafu anaishi na wazee, mtu mzee jino kubwa, jicho limezama ndani, pengo hapa, lakini ana hela, dada mzuri watu, anajikuta anazaa naye kisa hela. Kwa hiyo mimi naifanya sasa hii kwa namna ya kiume. Tusijidharau wanaume. Kwa hiyo mimi mtu anakuja pap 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 pap, pea yangu, changu, maisha yanaendelea.
Fursa hii kwa wanawake wote ambao wanataka watoto. Calisah yuko tayari kukuzalisha mpunga wako tu.
Ah, we easy tu. Mpunga kwa mezani. I do everything for money.
Unasema?
I do everything for money. Msitie kwenye namna yenu bwana. Mimi sio nini, mimi kidume ambaye nini nanyosha kabisa. Kwa hiyo akija mwanamke ambaye anataka kuzaa na matatizo ya kuzaa sasa hivi, tata na aiwe tuna hela mezani. Nafyatua kwa sababu najua pia itakuwa pia kawaida. Sitaki mwanangu aje kuwa na matatizo kama ambavyo kama wanawake wanafanya, wanawake wazuri wanazaa na wazee wetu. Tunawajua wazee wangapi wanatembea na watu wazuri mjini, wana vitambi. Mwanamke ana taraa kwa sababu tu anajua labda kwa sababu ya tamani. Kwa nini si wanaume tunashindwa kujiamini, tunashindwa kufanya vitu kama hivyo? Tunaifanya sasa kwa kiume, anakuja tunapiga, tunatoa pia yetu, tunatoa hela, chapa hela.